Kiborana, lakini kuna Waborana hawatairi hata mpaka saa hii. Wacha niwaambie nyinyi siri, kuna wale hawatairi. Sasa wanasema hiyo watu wako na starehe mingi, wakilala hata hawaamuki. Asubuhi wakati wengine wanaenda kukamua ng'ombe ama kufanya hivi, hawa bado wanalala. Kwa hivyo hii kitu ni mbaya. Ukiwachia wasichana, hiyo wasichana anaenda kutafuta hata wanaume. Ndio hiyo Abagada alituambia. Wale tulikuwa tumeenda kwa Abagada tulikuwa watatu, mimi na mama ngine anaitwa Kaliti Roba na ingine menzetu anaita Rukia Hussein. Tukaenda tukafahamu uzuri, hakuna katika mila yetu, tukakubaliana. Alafu tunaanza kueleza watu, tunaeneza, alafu watu wanatuambia kwa nini sisi tumetairusha na tairisha wasichana wetu, wacha tufanye vile tumefanyiwa. Tukaambia hiyo ni kutojua. Mkijua umuhimu ya hii kitu mtawacha. Sasa wacha niambie nyinyi kitu kimoja katika mili yetu. Wakati mimi nilipata mtoto ya kwanza, mimi mwenyewe nilihangaika. Kuna msichana, kuna mama alikuwa secretary ya DO ya huko amejifungua na mimi. Wakati tunatoka kwa labor room, mimi ni maiti, naweka juu ya kitanda, nashinda kukunya hata uji. Hiyo mama alijifungua nyuma yangu, akakuja kitanda yangu ni hii na yake ni hii, ni yeye ndio ananisaidia. Na sisi yote ni mtoto ya kwanza. Mama analetewa chakula, ugali kiasi kubwa, ana meza yote. Mimi nashinda kukula. Kitu gani amenifanya hivyo? Hiyo madhara. Kwa hivyo hiyo kwa Kiborana hiyo inasemekana ni kukolasa wanawake. Tafadhaleni tusikolase wasichana yetu, tusikolase, tuache kabisa. Tulifanyiwa semina Sololo, tukaita wa vijana, tukaita wazee. Hiyo watu wanatufundisha walimu, wakasema kwa ndani kabisa, hakuna siri. Alielezwa watu umuhimu yake. Sasa wavijana yetu baada ya siku mbili tatu akasema mimi natafuta msichana ile hajatairi. Na sisi tukaambia wavijana yetu msikubali kuoa, wakikosa bana ndio wengine wakatae kuteketekesa. Kwa hivyo hiyo kitu ni mbaya. Wamama, sisi ndio adui ya wasichana wetu. Tafadhaleni tuache hiyo kitu, tumekubaliana. Hebu muoneshe mimi mkono kama tutawacha. Hebu uko wapi? Tafadhali mimi nawaomba, narudi baada ya serikali. Kama siku moja mama mmoja anashikwa aadhabishwe, hii jambo taisha. Watu wetu sana sana wanapenda polisi, wanaogopa polisi. Siku moja tu tafadhali mshike, mfunge mama, ili hii kitu iishe. Yangu niyo ni maombi kwa serikali. Hata serikali anatuachia, msituachie. Hii ni adui, tugangane, tupigane. Na kitu kimoja, hakuna mtu sahi kitu hapa amwambie kuja utolewe macho moja, hakuna mtu anakubali. Pia ako na umuhimu yake kama hiyo macho. Asanteni sana kwa hiyo machache.